Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo Afrika Kusini kuondoa vikwazo vya visa kwa Wakenya kuzuru nchi hiyo kwa muda wa miezi mitatu kwa mwaka bila cheti hicho. Baadaye zaidi ya wanyamapori 1000 wafariki kutokana na chachu ya mabadiliko ya tabia nchi inayoendelea kushuhudiwa nchini Kenya, kisha Uganda kufunga shule zote nchini humo katika muda wa wiki mbili zijazo baada ya wanafunzi 8 kufariki kutokana na virusi vya Ebola. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Barabara kabisa, masalam popote ulipo, natumai huna neno. Karibu kwa toleo la leo, makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni lynace Mwashighadi. Na kuanzia Januari mwaka ujao, Wakenya wataruhusiwa kuingia nchini Afrika Kusini bila visa na kisha kukaa nchini humo kwa muda wa miezi mitatu bila cheti hicho. Hii ni kufuatia tangazo hili ambalo limefanywa Jumatano hii katika mkutano baina ya Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa na Rais wa Kenya William Ruto mjini Nairobi. Hatua hii inalenga kurahisisha biashara na usafiri wa watu katika nchi hizo mbili. Hata hivyo, makubaliano hayo yanaruhusu kutimuliwa kwa Wakenya wanaoshiriki vitendo vya uhalifu au ukiukaji wa sheria nchini Afrika Kusini. Na tuvuke hadi nchini Misri sasa, ambapo nchi zinazoendelea zinahitaji zaidi ya dola trilioni 2 ifikapo mwaka 2030 kukabiliana na ongezeko la joto duniani. Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyowasilishwa kwenye mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi unaoendelea Misri. Aidha, leo ni siku ya tatu ambapo viongozi kutoka nchi 120 wako Misri kujadili hatua za kuchukua ili kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, fedha hizo zinatakiwa kutolewa na nchi tajiri, wawekezaji na mabenki ya maendeleo na vyanzo vingine vya umma. Kuwajibikia mzigo huo, Uingereza imetangaza kuwa itatoa dola bilioni 13.27 kama ufadhili kwa miradi ya kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Kando na ufadhili huo, Uingereza itatoa dola milioni 228.9 kwa utaratibu mpya wa kushughulikia mazingira katika Benki ya Maendeleo ya Afrika ili kusaidia nchi zilizo hatarini kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na tukiendelea na suala la mabadiliko ya tabia nchi, maafa ya wanyamapori wanaotegemea nyasi yanaendelea kushuhudiwa nchini Kenya. Zaidi ya wanyamapori 1000 wanaripotiwa kufa kwa mbuga ya wanyamapori ya Amboseli ambayo ni kati ya zilizoathirika. Tunaungana na mwandishi wa BBC Ann Ngugi ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hii katika mbuga hiyo ya Amboseli.
Hali ni mbaya katika hifadhi ya kitaifa ya wanyamapori Amboseli, kusini mwa Kenya, ambapo athari za kiangazi ni wazi, huku wanyama wakipata taabu kupata lishe. Ardhi ni kavu na jua halina huruma katika eneo hili. Mizoga ya wanyama wa pori waliosalimu amri kwa ajili ya hali ngumu hapa ni dhihirisho la maafa ambayo yametokana na kiangazi hiki.
Kusema kweli inauma, inatutia wasiwasi siku kwamba tujui siku za usoni, na inatutia katika hali ya kukua na uoga sana sana, kwa sababu ukijaribu kuangalia hawa wanyama wa pori, wachana na wa nyumbani, wa nyumbani ni chakula yetu. Hawa wanyama wa pori wanachangia katika mapato yetu sisi jamii ya Wamasai.
Vifo hivyo vimewatamausha wengi, na uvundo wa mizoga hiyo ni kumbusho la kila mara la mauti ambayo sasa yamegeuka kuwa jambo la kawaida. Tulishuhudia tukio la kukatisha tamaa la tembo mkubwa anayedhaniwa kuwa zaidi ya miaka 40 akifa mbele ya macho yetu. Wote tuliokuwa hapo hatukuwa na la kufanya. Tunaelezwa ndovu huyu alikuwa hapa tangu juzi alipolemewa. Ni siku kadhaa tu ambapo serikali nchini Kenya imetoa takwimu na idadi ya wanyama ambao wamefariki katika mbuga tofauti za wanyama kutokana na baa la njaa linaloshuhudiwa nchini humo. Bado hali kama hii, kama ambavyo tumeshuhudia ndovu huyu ambaye anakisiwa kuwa na zaidi ya miaka 40 akifariki.
Ni kitu ya kuogofya sana na iko na uchungu mwingi sana tukiona wanyama wakubwa kama hawa wakianguka. Jaribu kuangalia boma tu iko hapa karibu. So hii ni kuonyesha kwamba sisi tunaishi vizuri na wanyama, na ndio sababu hata huyu anakuja na kufa hapa karibu na sisi, na tunaishi tu na tunaangalia, na hakuna Kenya tunaweza fanya kwa sababu ni hali ya hewa.
Kulingana na wakazi, hili ni jambo ambalo linashuhudiwa kila siku. Wanadamu wanaoishi karibu na mbuga hiyo Wanasema wameunganishwa kihisia na wanyama hawa, hasa ndovu, na kushuhudia vifo vyao ni uchungu usioeleweka. Wataalam pia wana wasiwasi.
Hatujaiona hii kwa miaka mingi sana, zaidi ya 40. So wale wa umri wangu tunasema kwamba hii ndio mbaya zaidi kuwahi kufanyika wakati wetu. Wanyama wanaotegemea kula nyasi wameanza kufa, na hiyo kwa wazee wanatuambia ukiona zebra ama punda akianza kufa iko shida.
Hata hivyo, wale wanaokufa wanaendelea kuunda sehemu za takwimu za wanyama ambao wamekufa kutokana na ukame unaoendelea ambao umekumba sehemu nyingi nchini Kenya.
Naam, kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Wataalamu wa uchunguzi wa usalama usafiri wa anga wa Ufaransa tayari wametumwa nchini Tanzania kufuatia ajali ya ndege ya kampuni ya Precisionair iliyotokea katika ziwa Victoria huko Bukoba, mkoa wa Kagera. Kikosi hicho kutoka Ufaransa kitasaidia katika kubaini kilichosababisha ajali hiyo iliyowaua watu 19. Aidha, mamlaka husika nchini Tanzania inasema kuwa ripoti ya uchunguzi hiyo itawekwa wazi kwa umma pindi itakapokamilika. Alafu Uganda itafunga shule zote katika muda wa wiki mbili zijazo kufuatia vifo vya wanafunzi 8 vilivyosababishwa na virusi vya Ebola. Mke wa rais wa Uganda Janet Museveni, ambaye pia ni waziri wa elimu, alisema kumekuwepo na maambukizi 23 ya ugonjwa huo miongoni mwa wanafunzi shuleni. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde nafasi ya barobaro kushiriki na kuchangia katika uchumi wa Afrika katika mchakato mzima wa soko huru AfCFTA. Na tusonge mbele. Afrika ina idadi kubwa ya barobaro duniani kote, hii ikiwa 70% ya jumla ya idadi, ambao wengi wao wako chini ya umri wa miaka 30. Licha ya uwepo huu, ukosefu wa ajira, mtaji wa kuanzisha biashara na matatizo mengineyo unaonekana kuzonga barobaro hawa. Na muungano au mwongozo wa kufanikisha soko huru Afrika AfCFTA ulizinduliwa mapema mwaka huu kwa lengo la kukuza soko moja huru barani kote. Kufikia sasa nchi za Kiafrika 8 ikiwemo Cameroon, Misri, Ghana na Kenya, vile vile Mauritius, Rwanda, Tanzania na Tunisia zimetangulia kushiriki katika majaribio ya mradi huo. Je, vijana wanaofanya biashara wanawezaje kufaidika kutokana na mradi huu? Wiki hii wawakilishi kutoka nchi mbalimbali barani wanakongamana mjini Kampala kwa siku ya vijana wanaohusika na mkataba wa soko huru wa AfCFTA na kwa lengo la kuboresha mazingira ya kufanya biashara miongoni mwa vijana. Na awali nimezungumza na Christine Naman ambaye ni mratibu wa miradi ya mafunzo katika Baraza la Ushauri kwa Vijana kuhusu soko huru Afrika. Nilianza kwa kumuuliza iwapo anahisi kama vijana wanashirikishwa katika mradi uliozinduliwa kwa mwongozo wa soko huru la Afrika. Tumsikize.
Ndiyo, lakini sio kwa kiwango ambacho kinatarajiwa, kwa sababu tukiangalia hata jinsi mkataba ulivyoanza na mpaka sasa hivi ulipofikia, unaona kabisa kwamba kuna vijana wengi ambao hawana habari na nini kinaendelea katika huu mkataba wa AfCFTA. Kwa hiyo ni kwa jinsi gani inaonyeshwa, hata kama walihusishwa, ina maana kwa kiwango kidogo sana, sio kwa kile kiwango ambacho kingefaa.
Na labda biashara ambazo zinaendeshwa na barobaro zinaweza kujumlishwa vipi katika mkataba huu? Labda wanahitaji utambulisho maalum ili waweze kutoa ushindani mkali katika mkataba huu wa soko huru.
Ndiyo, nadhani kwa sasa hivi, kwa sababu pia tumeona kwamba watu wengi hawana ufahamu wa nini kinaendelea kuhusiana na hili jambo la soko huria la Afrika. Kwa hiyo mi nadhani ili tuweze kuendelea mbele, inabidi kwanza tuanze tena upya wa kwamba kufanya matangazo na watu wajue kwamba ni nini kinaendelea, ili sasa wakishafahamu nini kinaendelea, na maana watu wengi wanaweza wakachukua fursa na tukaendelea mbele.
Unahisi vijana wa bara Afrika wanaweza kuchangia vipi hasa katika mchakato mzima wa kuunda sera zinazoweza kuondoa vikwazo vya wao wenyewe kufanya biashara katika mkataba huu huru, sawa na kuunda ambavyo vitaangazia uundaji wa viwanda?
Kwanza kabisa inabidi kwanza wahusishwe katika kwenye ngazi za kufanya maamuzi na kutoa mawazo ambayo yanaweza yakajenga na kupelekea ili jambo la soko huria la Afrika kufanikiwa, kwa sababu ukiangalia 70% ya population ya Afrika ni vijana. Na kingine pia wapate elimu ya Biashara kutoka ngazi za kitaifa na kuja kimataifa, kwa sababu mwisho wa siku tukifikia hii ajenda ya soko huria la Afrika, ina maana kama mipaka ikawa huru, ina maana tunaongeza wigo mkubwa wa biashara. Kwa hiyo ina maana pia tunapoelekea kwenye hilo lengo kuu la kufungua soko huria kuu la Afrika, ina maana pia vijana wa serikali ya kila nchi na kimataifa kwa ujumla iwekeze katika kukuza ubunifu, kuwakuza katika kutengeneza bidhaa ambazo ni bora, ambazo zitaingia kwenye competition ya kwenye ushindani wa soko la kimataifa.
Na mfano tuvuke bara Asia, Pakistan ambayo mapema mwaka huu ilikumbwa na mafuriko makubwa. Zaidi ya watu 1,500 walipoteza maisha yao na zaidi ya nyumba milioni 2 ziliharibiwa ikiwemo barabara na madaraja. Karibu hospitali 30,000 na shule pia ziliharibiwa au kubomolewa. Serikali ya Pakistan imefanya tathmini ya pamoja ya gharama baada ya uharibifu kutokana na mafuriko imefikia kiasi cha dola bilioni 30 za Kimarekani. Tazama.
Maji yalikuja yakiharibu kila kitu yalipokuwa yakipita. Jengo la madarasa, shule ya wavulana ya Uruk hayakusalia. Neema tu kwamba hayakuwa na mtu ndani wakati huo. Rohan alishuhudia shule yake ikibadilika kuwa magofu. Janga limeharibu na serikali ya Pakistan inasema inatokana na mabadiliko ya tabia nchi. Simulizi nyingine ya shule ya wasichana iliyokuwa karibu na masomo ya awali yakiendelea katika wilaya hizi zenye jamii za kimila ambako wasichana wengi hawaruhusiwi kwenda shule. Tayari ikiwa vigumu kwa wao kupata elimu, sasa wanasomea kwenye mahema.
पेश किए जो दर्ज ज़ैल है।
Ayesha, binti wa miaka 15, ana ndoto ya kuwa daktari.
خپل کلاس مې وایي شو.
Nimekumbuka darasa langu, tulikuwa na madawati na hatukuwa tunaketi sakafuni. Ni ndoto yangu shule ijengwe tena.
Tofali baada ya tofali, ukarabati unakwenda taratibu. Abdul Kayum anakusanya vipande vya nyumba yaliyokuwa makazi ya familia yake kwa karne moja.
छोटी सी बेटी है, 3.5 साल उसका as है।
Binti yangu ana shauku kubwa kurudi hapa. Mchana na usiku anaulizia chumba chake cha kulala. Nina wasiwasi kujenga tena hapa, huenda mafuriko yakaja tena.
Tayari zikiwa zinapambana na mgogoro wa kiuchumi, mabadiliko ya tabia nchi yanaongezea madhila kwa maskini. Maji yanaweza kuwa yamepwelea Pakistan, lakini ya watu bado yamesimama.
Mwisho mwa mitikasi hii leo ni TLM.